Jina langu ni Issack Aron Issack, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Biharamulo. Tumefika hapa eneo la shule ya msingi Nyamazike, shule mpya ambayo ipo ndani ya kata ya Kabindi kwa ajili ya kupanda miti. Kama ilivyokuwa kampeni yetu ya kutunza mazingira, tumetoka kwenye kituo cha polisi tumefanya usafi, tumeenda kwenye kituo cha afya pale Kikomakoma tukamaliza, lakini sasa hivi tupo kwenye eneo hili la shule ya msingi Nyamazike. Shule hii ni mpya. Mama Samia akatoa fedha nyingi sana, lakini viongozi wetu wa chini, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani wamesimamia vizuri, shule hii imejengwa imekamilika. Na sisi kama vijana tukaona ni vyema tuje tupande miti kwa ajili ya kuhifadhi mazingira kama sehemu ya kutunza miundombinu ambayo ipo hapa. Kwa kupanda miti tutakuwa tumezuia mmomonyoko wa udongo, lakini pia kutunza muonekano wa eneo letu la shule hii ili liwe kwenye muonekano mzuri. Na hii ni kwa sababu tunajua wanaokuja kusoma hapa ni watoto wetu, ni wadogo, kwa hiyo pengine wanaweza asijue umuhimu wa kuwepo na miti, lakini sisi ambao tumeshakuwa watangulizi wao tumeona ni bora tuje tupande miti kwa ajili ya kuhifadhi mazingira haya, ambapo walimu tutawachia majukumu kwa ajili ya kuwapa maelekezo watoto waweze kuitunza miti hii kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya shule hii yawe mazingira bora. Neno ambalo tunasema kwa Mama Samia ni asante. Sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Biharamulo tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutambua kwamba wana Biharamulo tuna uhitaji wa shule ili watoto wetu waweze kupata elimu. Tunajua manufaa ya elimu. Sisi wenyewe tumefika hapa kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha nyingi. Shule hii imejengwa bila kuwa na mchango wa mwananchi wa fedha kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma ambapo wananchi walikuwa wakikimbia kwa kuchangishwa michango ili waweze kushiriki katika ujenzi. Shule hii imejengwa kwa gharama kubwa sana, almost zaidi ya milioni 600, lakini hamna mwananchi aliyekimbizwa kwa ajili ya kuchangia fedha kwa ajili ya kujenga shule hii. Lakini tuseme asante sana kwa Mheshimiwa mbunge Injinia Ezra kwa namna ambavyo anaendelea kutusemea sisi wananchi wa Biharamulo. Maendeleo haya ambayo yanaonekana ni kwa sababu ya mchango mkubwa wa yeye anaofanya kwa kuomba na kuisemea serikali kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaomba kwa ajili ya wananchi wake wa Kabindi, lakini wanakijiji wa Kikomakoma. Shule hii imeweza kujengwa kwa hoja zake nzito ambazo anazitoa bungeni. Kwa hiyo na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Injinia Ezra kwa namna ambavyo anaendelea kuisemea Biharamulo. Maeneo haya pengine Mama Samia hayafahamu, lakini anayafahamu kupitia Injinia Ezra. Lakini tumshukuru pia Mheshimiwa diwani kwa namna ambavyo anazidi kuwatetea wana Kabindi, anawasemea kwa ajili ya kuweza kuletewa miradi kama hii. Pengine bila yeye Mheshimiwa mbunge asingeweza kuijua eneo hili la Kikomakoma kwamba linaanza ipi, lakini kwa sababu Mheshimiwa diwani yupo ameweza kuwasiliana naye na yeye Mheshimiwa mbunge amewasiliana na Mheshimiwa Rais kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameomba na tumeweza kupata shule hii na shule imejengwa imeshakamilika, na naamini mwaka huu tayari watoto wameshakuwa wamepangiwa kuja kusoma maeneo haya ya shule ya msingi Nyamazike. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi hawa, na hiyo ndo tunasema kwamba ni manufaa makubwa ya kuchagua viongozi wa chama kimoja. Tunamchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, tunamchagua Mheshimiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini hivyo hivyo Mheshimiwa diwani. Viongozi hao tunawachagua kwa sababu wanakuwa na linki, wanakuwa na mahusiano ambayo wanapeana taarifa kwa muunganiko, na ndio maana tunaona miradi hii ya maendeleo inaendelea kutekelezeka kwa urahisi, tofauti na vile ambavyo pangekuwepo na mchanganyiko wa viongozi kutoka vyama tofauti. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi Chama cha Mapinduzi tupo na wao, tunaendelea kuwapa backup, tunawapa nguvu ili waweze kutekeleza malengo ambayo tumeyaweka kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kwenda 2025. Naamini kwa utekelezaji huu 2025 tunaenda na mama, 2025 tunaenda na Engineer Ezra, lakini 2025 tunaenda na Mheshimiwa diwani wetu Lubula. Kwa hiyo wananchi wa Biharamulo na Watanzania wengine wote wafahamu Mama Samia yuko kazini, wafahamu Engineer Ezra Chiwelesa yuko kazini, wafahamu pia Mheshimiwa Lubula yuko kazini, na sisi CCM kupitia Umoja wa Vijana tupo kazini kwa ajili ya kutunza miradi hii ambayo analeta Mama Samia iwe kwenye mazingira ambayo ya utunzaji kama ambavyo nasema tuitunze miradi hii idumu ili iwe chanzo cha maendeleo kwa wanaBiharamulo kupitia elimu ambayo itapatikana hapa shule ya msingi Nyamazike.